Here we are, ready to serve Allah. Here we are, ready to serve our beloved Prophet. Here we are, ready to serve our parents. Here we are, ready to serve our country. Here we are, ready to make a difference. Here we are, saying no to drugs. Let come what may. It's a do or die. It's not over until we win. Ya Allah, please help us and guide us. Takbir, Takbir.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Tuko tena kwa rehma yake Mwenyezi Mungu na taufiki yake kuweza kukutana baada ya masiku matukufu. Wale walofaidi katika masiku yale, rabiha fihi man rabiha wa khasira fihi man khasira. Kwa hivyo alhamdulillah, tumepita katika masiku matukufu. Insha Allah leo tuko katika nyumba ya Mwenyezi Mungu na yale ambayo yametuleta hapa Mwenyezi Mungu atatutilia taufiki. Shukrani kwa maratibu, kila siku mimi huwa nawapongeza, manake mabadiliko yote ni ile attendance yenu nyinyi kujumuika na sisi kuwapa motisha vijana wetu. Huno si motisha wa vijana peke yake, lakini wale wote ambao wanapita katika meza hino wote ni nyinyi wazazi ambao maratibu ndio wanapata moyo kutokana na nyinyi na vijana wetu vile vile. Kwa hivyo leo tuko tena hapa. Wiki mbili zilizopita tulikuwa na Profesa Adam, akawa na topic nyeti sana, ambapo ilikuwa the power of Qiyamul Layli. Leo insha Allah kwa uweza wake Mwenyezi Mungu, topic yetu leo tutazungumzia the power of now. What is presence? Wewe kuwa hadhiri katika maisha yako ina uzito gani? Leo insha Allah tukiwa tuko pamoja hapa, basi naomba kuwazima mashikio yenu tuone hino topic ina uzito gani. Ningeomba with due respect, kama tuko hapa basi kuna milango miwili, ningeomba kwa heshima milango hino tuifunge kama tuko pamoja leo hapa. Vile vile vijana, kuweni na makini muone ni milango gani ambapo itabidi ifungwe milango hii, ndio nafikiri topic yetu iweze kufahamika. Mlango wa kwanza ni mlango wa past. Huno mlango, kama tutaendelea sisi katika klasi yetu leo hino, na waomba huno mlango tuufunge, ubaki mlango mwingine ambapo ni mlango wa future. Pia mlango huno naomba pia tuufunge katika kikao chetu hichi, iwe mawazo tuko katika presence, tuko katika hino moment ambayo tuko na nyinyi leo, tuko pamoja sisi, kwa sababu past Is a place of reference, not a place of no, past is a place of reference and not a place of residence. Masudi, siku zote yalopita si mahali ya mtu kuishi akawa ataishi hapo, ni mahali pa reference. Ni siku moja mtu awe atazungumza, nilikuwa mahali fulani, mimi niliwahi kufika mahali fulani, nenda ukamwone mahali fulani. Lakini past itakavyokuwa si mahali pa kuishi mtu. Na wengi katika sisi na dunia namna ilivyo, past mara nyingi huwa si mahali pa kuridhisha. Si kwa watoto nyinyi, kuna mambo yanawakumba, kuna mambo yanawafika nyinyi. Kwa hivyo mahali kama pale, mlango ule twataka tuufunge, iwe tutaishi kwenye this moment peke yake, na mlango wa future, ambapo mlango ule future doesn't exist, isipokuwa ni mahali ambapo yako kwenye fikra yako peke yake. Kwa hivyo kuna maswali yatakuja especially kwa nyinyi vijana, lakini kweni na makini, muwe mutakuwa na mimi katika kikao hichi. Itakapokuwa sasa milango miwili tushaifunga sisi, we are left with this moment, the present moment. Hapa mahali maisha yako yote yako kwenye this moment. Hakuna katika maisha yako au maisha yetu au maisha yangu nitakuwa naishi ambapo siko kwenye this moment ambayo ni topic yetu. We are talking of the power of now. Hino moment haiko mengine kabisa, hutakuwa katika moment nyingine yoyote apart from this moment. Maisha yako yako hino this moment. Future itakapokuja tena itakuwa the future will be the now again. Past ishapita, hakuna juhudi yoyote yaweze ikarudi ile past, hata iwe na matatizo namna gani au iwe ni ya furaha aina gani. Past ishapita na it will never come back. Hakuna wakati wewe waweza kutamani uishi ulivyokuwa. Hilo neno haliko kabisa katika mawazo ya mtu yoyote, isipokuwa wewe ukitaka anza suffering, when you want, you really need to suffer, wewe toka kwenye moment hino, ondoka kwenye moment hii, the present moment, uishi katika future au uishi katika past, utaona you will start suffering, utaanza kujitesa wewe. Kwa hivyo twende mbele, tuangalie kuna baada haya ambayo mimi mmezungumza, kuna hadia gani Bwana Mtume atatufundisha sisi tuwe twaweza kuishi only in this present moment. Najua vijana, swali itakuja, swali nzito. Babu, ikiwa sisi tuko hapa, wewe watuambia tuishi hapa peke yake, tuishi this moment peke yake. Musiwe na haraka vijana, you have your dreams, muko na ambition, muna mawazo ambapo you want to change the world. Hata slogan yetu, we are here to make a difference. The difference we are going to make it is in this moment. Kwa hivyo pole pole kuweni na mimi inshallah taala, swali hiyo as we get along, swali hiyo itajibika. Bwana Mtume ametufundisha dua, Allahumma salli wa sallim alayhi, ametufundisha dua. Dua hino yatuambia, Allahumma ja'al khaira hadha al-yawm fathahu wa nasrahu wa nurahu wa barakatahu wa hudah. Dua maarufu twaileta usiku mtana. Dua hii Bwana Mtume ametufundisha sisi. He didn't ask us, hakutuambia sisi tuombe mambo yaliyopita au mambo ya future. Dua hii yatuambia tuombe only this moment, kwenye siku hino ya leo peke yake. Na takuja songea tuangalie kuna nguvu gani hata Bwana Mtume akawa atatupa maagizo kama haya. Dua alotuombea Mwenyezi nani Bwana Mtume atakatuombe ni dua hata hawa Makristo wana dua kama hiyo wanaomba. Hawa Makristo wanaomba kwenye makanisa yao, Oh God, give us this day our daily bread. Hawaombi mkate wa jana ulinipa mbaya wa mwaka jana. Hawaombi mkate wa future ulikuwaje, utakuwaje mimi kesho nitakuwa hali gani? Kwa sababu future iko kwenye ni abstract ya mind peke yake. Hakuna, nobody has seen future. Ni maneno mageni leo, lakini twendeni sote polepole, tutaona kwa nini iwe ni this moment. Wewe kila kitu chako wewe uwe waomba dakika hii peke yake, kwa sababu moment hino wewe utakapokuwa wa concentrate katika moment hino, hata Bwana Mtume akatwambia wakati wewe katika ibada zako, basi Mwenyezi Mungu hajibu dua ambayo wewe uko ghafil, umeghafilika, you are not in this present moment, si katika swala, si katika ibada yoyote. You have to be there, you have to be 100% wewe uko katika swala, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, you have to be there totally kabisa. Swala yote yakubaliwa, points zote za swala za tukuliwa ni ile moment wewe uko connected na Mwenyezi Mungu in the present moment. Hapo ndio wewe katika swala point wewe utapata. Ukitoka tu wewe ukenda kwenye past, swala ikakutukua, ibilisi akakutukua, ukenda kwenye past, ukaondoka ukenda kwenye future, wewe pale hiyo swala yako waweza kuswali ikawa huna kitu katika swala umepata, because you are not in the now, huko kwenye present moment. Pale ndipo kwenye nguvu zote, ambapo kwenye present moment hiyo ndio wewe connection yako wewe na Mwenyezi Mungu iko pale kwenye this moment. Pale wewe ndio uko connected kwenye source. Yaqulu tabaraka wa taala fi kitabihi al-aziz, Mwenyezi Mungu alotukuka azungumza katika kitabu chake kwenye Mungu kitukufu, asema yasaluhu man fi samawati wa man wal ardi kulla yawmin huwa fi sha'an, vinamuomba yeye Mwenyezi Mungu vilivyoko mbinguni na kwenye ardhi, kwa sababu yeye katika kila dakika yuko katika muhangaiko wa kutekeleza mambo. Yeye katika kila wakati yeye yuko katika mhangaiko wa kutimiza yale mahitaji yetu. Yasaluhu, Mungu yale ambayo tunamuomba, unless you are in the present moment, ndio wewe dua yako yatukuliwa, kwa sababu wewe utakuwa you are connected to the source kwenye present moment. Sasa watoto waweza kuniuliza mimi, wewe hapa tuambiwa vijana nyinyi ndio mtakuja kuwa viongozi wa baadaye.
Na wewe watuambia tuishi katika moment hino peke yake. Mimi nitaka kuwa captain, mimi nitaka kuwa daktari, in the future nataka kuwa kadha, nataka kuwa kadha. Wale ambao wako kwenye mabiashara wana mambo yao wapanga in the future. Na leo wewe you had the guts, watuambia future doesn't exist, maneno yote ni hapa. Kwa sababu moja kubwa, vijana, when you are in the present moment, tutukulie wewe uko katika klasi, wewe uko na mwalimu. Utakapokuwa wewe katika present moment, kila asomeshalo mwalimu, you are totally there. Swali itakayokuja kesho, wewe hakuna shaka wewe ni ezi tupu, because you are in the present moment. Na present moment ni spirit yako, ni conscious yako ndio inayosikia. Kwa hivyo hapana budi wewe, ikiwa uko ndani ya klasi, huna mawazo nilifanywa nini jana, huna mawazo ya kuwa kesho kutakuwaje, you are totally with the teacher. Ujue wewe masomo yote wewe utapiga maezi tu. Vijana, hata wale tunaofanya biashara, ambapo utakapoondoka kwenye moment hino, basi ni mashakili matupu. Manake the mind takuja tuizungumze, ndiyo ambayo ni wimbi ambalo litakutukua mimi na wewe, litatutukua, litatupeleka mahali kwengine, because mind ina crave problems, mind ina crave matatizo, na ina work hand in hand with shetani. Kwa hivyo liko bodi hapa, tutafika niwaelezee na computer analogy hapa tutaieleza. Ukiwa ukitoka kwenye present moment, wewe utaelekea wapi? Madhara yake ni nini? Mpaka maradhi yanakuwa created kwa sababu you are not present. Maradhi yote yanakuwa created when you leave this present moment. Wewe uko mbali na spirit yako, ambayo spirit it is full of joy, haina maudhi hii ya kubali kila wakati. Kwa hivyo utakapotoka kwenye present moment, wewe ukaingia ndani ya future, wewe ukaondoka ukaingia ndani ya past, basi wewe you will start suffering. Na kisa ambapo kisa hichi inshallah taala kitasaidia vijana, na inshallah na mimi nikiwa ni mmojawapo sijakuwa exempted na kisa kama hichi. Kwa hivyo wazazi tutapata faida na vile vile wa vijana tutapata faida. Kuna mzazi ndani ya nyumba, yeye na ahli yake walikuwa na kijana wao mmoja. Katika kuishi wao pamoja, walikuwa ile nyumba, it was a very unconscious family. Tuelezea sasa kuishi ukitoka kwenye present moment, wewe ukawa waishi in the past au waishi in the future, what will happen? Kutatokea nini? Hawa unconscious parent wakawa na kijana wao mmoja. Tatizo kama tunayoyajua wengi katika wazazi, baba na mama wateta saa yote. Mtoto akiingia hana kuulizwa wewe how was your day, skuli wewe umesoma kitu gani? Akiingia ni matatizo ya baba na mama, wateta, mara watakapigana, mara watukanana. Huyu mtoto akawa very much affected. Sasa ikenda ile marriage mpaka ikabidi wale couple wale ikabidi wa divorce, ikabidi lazima wawatane.
Sasa baada ya kuwatana, sasa tatizo likawa ni la huyu kijana huyu. Huyu kijana akawa very much affected. Hino story si story, ni kitu kimetokezea, na katika kielelezo chao hayo hino nyumba, huenda pengine na sisi tukawa twaweza kujirakibisha. Huyu mtoto baada hawa washavatana, sasa atakwenda kwa baba au atakwenda kwa mama? Akawa amechajizika mtoto. Skuli yuwasoma, zile maksi zake kila uchao zinashuka. He was very very disturbed kuona wazazi wanateta. Akabahatika huyu kijana, ankali yake, ami yake akamwambia, ndo kwangu mimi utakulea wewe. A very conscious person. Akamtukua huyu mtoto, kumtukua akawa yuwamlea, lakini katika malezi huyu kijana akawa amekuwa very much affected. Kama nilivyozungumza, angalia impact ya watu nyumbani kama hakuna discipline, watu wako unconscious, tuone matokeo yatakuwa nini. Huyu kijana baada ya kutukuliwa na ankali yake, akawa yule ankal ajaribu sana kumnasihi aweze kusahau yaliyopita, aweze kuforgive, lakini huyu mtoto ile pain it was so deep. Akawa yule mzazi, yule uncle azungumza, lakini yale maneno they don't penetrate katika moyo wa yule mtoto. Siku moja huyu kijana akamwambia yule ankali yake, akamwambia, mimi naona it's better mimi nipate mahali nende nikapumzike, mahali mbali sana, a resort area, nende mimi naona nikenda nikitulizana, mimi nitarecover, nitarudi niwe kama mtu wa kawaida. Yule uncle akamwambia, mimi niko tayari kukusaidia vovote wewe urudi katika hali ambayo ulikuwa. Akamtengezea safari yule kijana mpaka siku ya kusafiri, akamtukua mpaka airport. Akifika airport, akampa barua yule mtoto, akamwambia, nakupa hino barua, lakini promise me one thing, naambie mimi, weka ahadi mimi na wewe kwa hino barua hutaifungua kabisa wewe mpaka ufike huko utakakokwenda, resort area, mahali ambako ni bahari, mahali ambako kumetulia. Tukulia mfano kama Mauritius, kama Seychelles. Kijana akamwahidi babake, akamwambia, I promise you I won't open the letter mpaka nifike. Tuone when you don't live in the present moment how much you suffer. Tutajua katika kisa cha mtoto kama huyu. Huyu mtoto akasafiri 1000 miles away from home, akafika nyumbani kule alikofika, mahali resort area, mahoteli mazuri, mahali pazuri, bahari. Akakaa yule mtoto siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu akaikumbuka ile barua. Alipoikumbuka ile barua akasema, mzazi wangu mimi alinipa barua, na hii barua, this is the time nimepitikiwa, nilikuwa nikifika tu mimi nisome, lakini it doesn't matter. Akachukua barua, akaifungua bahasha, akaanza kusoma. Barua yasema, my son, you are 1,000 miles away from home. Now, since you are there, I don't think you will find any difference. Hutaona tofauti yoyote, kwa sababu wewe Umesafiri na yale yote ambayo ulikuwa nayo wewe umsafiri nayo, so it doesn't matter wewe utakwenda ishi hoteli ya 7 star, utakwenda ishi hoteli ya aina yoyote, it won't matter kwa sababu wewe the past wewe wa travel nayo, waishi kama uishi ndani ya past, you are not living in the present moment, you are not accepting what is. Yale mambo ambayo Qur'ani imetufundisha, Bwana Mtume ametufundisha, atuambia Allahumma inna as'aluka ridha qabla, Allahumma inni as'al ridha ba'da alqada'i. Mwenyezi Mungu asema tumuombe Mwenyezi Mungu uwe na moyo wa kuridhia lolote Mwenyezi Mungu kadhia atakaokujalia. Hiyo ni dua ambapo wataka moyo utulie, kadhia yoyote ambapo Mwenyezi Mungu amekupangia basi wewe utaridhia. Huwezi kuishi yale mambo yaliyopita nyumbani, yaliyopita zamani, kwa sababu yale yote ambayo yatakufika wewe au yatanifika mimi, it took the whole universe, ilijiassemble ikaleta the moment you are in now. Kwenye moment hino dunia ilijipanga mpaka ikaleta moment ambayo you are in, na kila moment ambayo uko nayo wewe, kaa kuna siku utakuja jua ile moment ulihitaji katika maisha yako wewe, ilikuwa there was no alternative, ukaiona mbaya itakavyokuwa, lakini moment ile ilipangwa, dunia ilijipanga, the universe ikajipanga, ika create the moment you are in. Sasa when you don't accept the moment, moment, the present moment, wewe you will start to suffer. Manake ni mpangilio wake Mwenyezi Mungu. Kijana akaifungua barua. Barua yasema kuwa kijana wangu, umesafiri mbali sana, lakini you took everything with you. Wewe you won't have peace, you won't find peace anymore. Hutaiona wewe amani ndani ya moyo wako. You won't have peace kwa sababu wewe unaishi in the past ambapo hakuna nguvu yoyote itarudisha. However ilikuwa nzuri past namna gani au ilikutesa namna gani, hiyo ishapita, it's gone forever. Kwa hivyo wewe kijana, waishi in the past, hutaona nafasi, hutaona afueni yoyote isipokuwa wewe utakuwa na dhiki vile vile. Changing a place, wewe unsafiri na kila kitu kile ambacho umeondoka nacho. My son, when you realize this, come back home, you are cured. Kijana akakaa kuisoma ile barua, badala yeye kuona baba yule ankali yake amemwa advise mambo mazuri, yeye akawa he was still in pain. Ataraji baba atampa sympathy, atampa maneno ya kumtuliza, kaa huko utulie, kaa hivi, fanya hivi. Akaitukua barua, akaikunda, akaitia ndani ya begi, akairudisha. Kijana akawa yuaishi katika past yake, yuateseka mahali aliko. Siku moja akatoka kwa kuwa hajui afanye nini. You are puzzled when you live in the past. Wewe unakuwa puzzled, mambo yashapita, mimi nitamuonesha yule, ngoja aje tena, ngoja mfanya hivi, mimi sitajua nitafanya nini, mimi sikujua kama atakuja niambia hivi. You are living in the hapa is endless shimo, kisima ambacho hakina kina ndani. When you start living in the past. Mimi naombea nyinyi, najiambia na mwenyewe pia vile vile. Kwa hivyo akatoka siku ile baada ya kusoma barua, akawa yuatembea kwenye kile kijiji. Akatokea mahali kuna mtu yuwahubiri, akasema, since I have nowhere to go, Hebu nisongee, kuna nini hapa? Ahubiri kitu gani huyu? Akatoka, kuna yule mhubiri, pana watu zaidi ya 400 wamekaa wamsikiza yeye. Yule azungumza sasa, yule mhubiri azungumza, asema, he who conquers his inner world has conquered the universe. Change your thoughts, you change everything. Your life is what your thoughts make it. Yule akapigwa na mshangao mkubwa sana. Asema yule atakayeimiliki nafsi yake ameumiliki ulimwengu. Change your thoughts, badilisha fikra zako, you will change everything. You change your life. Your thoughts is what your thoughts make it. Fikra yako ndipo ambapo wewe ndio kila kitu chako chaja. Hata siku za nyuma tulizungumzia intention, mwanzo inapita kwenye mind yako, ndilo lile jambo linatekelezwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo akakaa akapigwa na mshangao mkubwa sana. Kitu kilichomshangaza ni kuwa mimi na mzazi wangu, ami yangu, ankali yangu, tuko 1,000 miles away na yeye. Huyu leo katika hili umati wote hapa, huyu azungumza na mimi peke yake, hamwambii no message, hamwambii hawa. Na huyu nani atakuwa amemfunzia huyu aje anambie mimi maneno haya? Na mara nyingi, Allahumma salli, mara nyingi huwa twazungumza sisi, in life there is no coincidence. Hakuna mambo haphazard yatokeza tu, hayako katika kadhia ya Mwenyezi Mungu, hakuna. Even this moment mimi niko na nyinyi, mambo yote yamepangwa sisi tukutane hapa leo. Hakuna kitu hakiko katika masrafi ya Mwenyezi Mungu ambapo basi ajagutuka tu, mimi sikujua kama kutatokezea hivi hapa. Kwa hivyo kijana kupata ile message akarealize kama problem ni yake. He is living in the past. Hakungoja siku 30 amalize, akafunga virago vote. Haya ndiyo maneno yule ankali yangu usubuhi jioni anambia maneno haya mimi. Akafunga virago vyake akarudi nyumbani, akakaa na ami yake, akamwambia ujumbe nimeupata. Kijana akabadilika, akamaliza kusoma, akamaliza kumadigrii yake, mpaka akaoa, akapata watoto. Sababu aligundua living in the past is very very painful. Na huu ujumbe mimi nawaambia, shetani hata kuwata wewe hata ni hata mimi. He is on duty 24/7, yeye afanya kazi yake, na tutakuja hapa tusongee mbele. Kwa hivyo na koti moja ya Stephen nani Viktor Frankl, koti yake katika kitabu chake bestseller A Man's Search for Meaning. Hichi kitabu ni kizuri sana. Kama kuna mtu amefasiri kwa kuwa you have a choice, kuna choice watagua under any circumstances, wewe watagua. Basi huyu katika kitabu chake huyu ameifasiri ile aya isemayo la yukallifu llahu nafsan illa wusaha, Mwenyezi Mungu haikalifishi nafsi yoyote isipokuwa kile ambacho wewe waweza. Huyu aliandika kitabu chake Man's Search for Meaning, ni kuwa you have a choice under any circumstances, wewe watagua. Ukisema mimi masomo vijana, haya masomo amenishinda, mambo ni magumu sana, it is a choice you are making vijana. Ukisema this time I will make it, let come what may, it's a do or die, it's a choice you are making. Kwa hivyo una choice, tagua imma shakiran wa imma kafura, watagua watakaki. Sasa huyu katika koti yake asema, the most severe punishment you will ever encounter in your life is in the mental prison of your mind caused by anxiety, worry and fear. Asema hakuna adhabu, hakuna jela ambayo utajiingiza mwenyewe kama jela ya mental prison. Hii mind itakapokuwa imetoka kwenye present moment, yaishi in the past, yaishi in the future, hakuna jela itafanana na hiyo jela, kwa sababu utafikiri utakwenda kwenye extreme, mambo ambayo yashapita huwezi kuyarudisha even 1% ya vile ambavyo yalivyokuwa. Matokeo yake nini? Depression, diabetes, cancer. Wasema you don't get ulcer from what you eat, you get ulcer from what is eating you. Kile ambacho wewe chakula umetoka kabisa wewe sasa waishi mahali ambapo hupo na future unless you are totally here. Nishazungumza swala yako atukuliwa wakati huno, wewe una project, concentrate na wakati huno peke yake, venyewe mambo yata unfold because wewe unakuwa connected, wewe unakuwa connected na source. Present moment ni subconscious mind, wewe unakuwa connected. Kila utakalolipanga pale ndipo pana inspiration, information yote iko hapo pale, panakupa intuition yote iko hapo. Ndilo leo nimeleta hili bao na nataka mimi tuwe pamoja, niwaambie vijana pia vile vile nyinyi, nawaambia nyinyi, nawahusia nyinyi kama ninavyoihusia nafsi yangu, manake mimi sijatolewa, sijakuwa kama naishi na shetani na mimi hayuko na mimi. Ni kitu ambacho I am really fighting, ni kitu lazima upigane, otherwise kesi kila siku nyingine nyingine. Mimi na watu wangu wa nyumbani, mimi naishi nao, nilikuwa bara naishi nao. Mtu asema na roho tu, yuko ndani ya nyumba asema na roho tu, he's living in the past, alivi katika future. Mimi nikaondoka, tukaja, mimi nikaja zangu Mombasa, nikamwacha kule bara. Kufika hapa mimi Mombasa after 15 years, baada ya miaka 15 yeye akarudi nyumbani. Na yeye urudi nyumbani, akawa tabia zimebadilika kabisa, asema peke yake, azungumza mara fanya hili mara bahatika, tukabahatika tukampeleka kwa daktari mmoja akiitwa Dr. Atas from Zanzibar, alikuwa hapa Majestic. Tukamtukua tukampeleka pale, kwenda naye pale akamtizama. Mimi nilikuwa kuna mzazi wangu, asema huyu ugonjwa wake ameupata 15 years ago, ameanza hino ku accumulate hii problem. Nikiangalia miaka 15 iliyopita ni ule wakati niliokuwa nikiishi naye mimi. Hino ndio hatari ya kuwa wewe huwezi kuiforgive the past, yashapita yashapita. Wewe huwezi kumforgive mtu ambaye amekutenda mambo. Wewe wasononeka, hulali usiku, walala na matembe, na yule alokutenda yuko beach hoteli, yuko na chipsi zake na kuku, habari hana. Wewe you are the one who is suffering. Sasa bila ya kupoteza wakati, mimi ninakuja na bodi hapa na analogy of the computer. Leo nataka waambia vijana, najiambia mimi vile vile, Kama hino mind ambayo inakupa maagizo wewe mpaka ikutie kwenye mateso, hino mind doesn't know anything. Leo mambo maneno ya ajabu pengine nitakuwa nazungumza. The mind, Mungu alivyoiumba, the mind doesn't know anything. Kwa hivyo natoa kisimulizi gani ambapo pengine naweza kuconnect haya maneno ambayo mimi nawaelezea, kwa nini nimezungumza hivi. Kwa hivyo nawaomba bado tuwe pamoja katika hino chat, tutakuwa tuna kitu adhimu tunataka kusoma. Utaweza kuzidi. Allahumma salli wa sallim alayhi. Okay. Utapinga basi. Okay, basi nitasimama kwa. Nataraji vijana na mimi sote tuko pamoja nikielezea the analogy of the computer, computer analogy, kuwa mind ina kazi gani ambapo mind haijui kitu kabisa. Sasa twaweza kuthibitisha vipi haya ambayo sisi tuko katika klasi yetu leo, tuko katika present moment, katika the now. Hino hapa ni CPU, hakuna ambaye haijui huyu, kila mmoja ajua what is a CPU, computer analogy hii. Sasa vijana nyote mwajua kompyuta ni kitu gani. Hino hapa ni monitor, hino ndiyo information itoke kwa CPU ndio ije kwa monitor, ndio mimi na wewe tuweze kuisoma kitu gani kiko katika CPU, what kind of information. Hino hapa tukifasiri vilivyo, twatukulia huno ni mfano wa kompyuta, monitor na hii CPU. Hino CPU ndio subconscious mind. Hapa all the information iko kwenye hino CPU, subconscious mind. Kwenye subconscious mind kuna inspiration hapa, kuna information, kuna intuition, kuna all the solutions to your problems. Hino monitor hii, hino CPU ambayo ni subconscious mind. Monitor ndio ambayo ni mind hino. Hino ndio monitor ambayo ni mind. Information yote inatoka kwenye subconscious mind inakuwa relayed kwenye monitor, kwenye mind. Halafu mimi na wewe ndio twaweza kuanza kusoma. Sasa tatizo ni kuwa hino monitor ambayo ni mind ina claim, inakuwa na madai yasema mimi ndio nkwambiaye kila kitu. Hebu izime hii monitor kama wewe utajua kitu. Huno ndio ukweli wa mambo. Your mind doesn't know anything. Information yote inatoka kwenye subconscious mind, the spirit. Sasa hapa vijana, kwenye monitor, kwenye mind, sasa hapa udanganyifu wote hino inakuwa connected, yuko na shetani hand in hand, your mind. Saa zote ana whisper kwako, ana whisper kwangu masaa 24.
When you are disconnected to the subconscious mind, sasa huyu shetani ndio afanya kazi yake. Mwenyezi Mungu asema ndani ya Qur'ani, kamathali shaitani idh qala lilinsani kfur falamma kafara qala inni bari'un minka inni akhafu Allahu rabbal alamin.
Nisaidie na funguo ya gari yako.
Kama shetani mara nyingi kazi yake akwambia vijana, this is your message. Wewe wataka hifadhi, wewe wataka kupata maezi, wataka wewe masomo yangie ndani ya fikira yako, wewe kula mongoka, wewe tafuta uraibu, utaona masomo atakavyopanda. Masomo hayatoki katika maindi. Masomo, nguvu ambazo wewe uko nazo, nguvu ambazo utakuwa nazo zatoka kwenye spirit yako, kwenye subconscious mind yako. The mind doesn't know anything. Hino ndio inawapeleka wewe, kama hapa utaondoka hapa uwe waishi na mind yako, sasa hapo ndio unaanza matatizo. Hapa Mwenyezi Mungu asema man kana yuridu hartha, asema nini? Man kana yuridu lizzata. Hapa chini hapa subconscious mind asema wataka utukufu wa aina yoyote, wewe wataka kuwa CEO, wewe you want to become a pilot. Man kana yuridu lizzata, izza ya aina yoyote, falillahi lizzatu jamia, iko hapa. Hakuna kula mongoka, kula marungi ukasema mimi ona ninahifadhi kwa ajili mimi naona igati hii ndio nifanyao mimi nka kremu. Haina marungi, hayana nguvu ya kukupa wewe ukajua mambo ambayo ulikuwa huyajui. Hapa ndipo intattaqullaha yaj'al lakum furqanan. Hapa utakapomcha Mwenyezi Mungu, vijana wewe mataka mambo yako yatengenee, intattaqullah yaj'al lakum furqana, hayatoki hapa kwenye maindi yako. Mwenyezi Mungu atakupa furqani, utamjua mpaka rafiki huyu mimi mfuatane naye, huyu sifuatane naye. Somo gani ni zuri kwangu mimi, nataka kutukua medicine, nitukue somo gani mimi litanifaa? Furqani, watakafungua biashara wewe intattaqullah, wamcha Mwenyezi Mungu, he will show you a way. Biashara hii tufanye, hii usifanye. Intattaqullah yaj'al lakum furqana. Furqanan iko na meaning iko very deep. Kwa hivyo hapa wewe hakuna kitu wewe utapata wewe ukiwa disconnected, wewe disconnected na source ambayo yeye yakupa nguvu, yakupa afya, yakupa kila kitu. Breathing yako ni yeye. Kwa hivyo the moment wewe uko disconnected, wewe you'll start to suffer. Wewe utatukuliwa na marafiki, watakupa vitu ambavyo wewe utakuja jutia baadaye. Manake kitu cha kwanza, wewe ukila uraibu ya aina yoyote, wewe hapa ushai corrupt subconscious mind yako, inakuwa ile compass ya kukuambia wewe fa alhamaha fujuraha wa taqwaha, hapa utakuwa hiyo ushai corrupt. Wewe kumtia mtu kisu si kazi, kumtukana babako wewe si kazi, kumtukana mamako wewe si kazi tena. Utakuwa sasa wewe you are taken away by your mind. Vile itakavyokuambia wewe utakuwa wewe wafanya. Yaiduhum, hapa mind, wayumannihim wama yaiduhum shaitani illa ghurura. Hapa pana ahadi zote za Ibilisi, akuahidi mambo, akuahidi mambo, akuambia mambo, akupangia mambo, lakini hayo yote ni ghururi, ni mambo ya urongo, ya udanganyifu. Go to the source. Hapa utapata kila kitu katika maisha yako. Sasa kama hapa nimefahamika, hebu pengine naweza kutoa kisa ambapo ndani ya Qur'ani Ambapo ita connect na haya ambayo sisi twazungumza. Kwa hivyo nitarudi nikae, nafikiri hapa mpaka hapa mimi nimefahamika, kwa kuwa information yote iko kwenye source. Ukiona binadamu una kitu kizuri wafanya, ma asabaka min hasanatin fa min Allah wa ma asabaka min sayyi'atin fa min nafsik. Mind. Ukiona wewe untengenekewa wafanya jambo ambalo la kukuridhi wewe, jambo la kupa inner peace, basi ujue fa min Allah, hilo latokana na Mwenyezi Mungu. Wama asabaka min sayyi'atin, hilo ulilicreate mwenyewe baya, mind ndio ilikulekeza wewe ukawa together with shetani, basi ikawa jambo wafanya mambo vijana ambapo ukawa hujijui, unakuja juta baadaye. Kwa hivyo hebu pengine tutoe kisa ambapo kwenye subconscious mind mitume walikuwa wakitambua, wakijua wao, kwa kuwa in reality they don't know anything. Wale waliosoma wale walikuwa wakizungumza ile ego yao, wakizungumza ni mimi. Katika Qur'ani ni watu wabaya tu. Firauni azungumza ana rabbukumul ala, mimi ndio Mungu mtukufu. Walozungumza wakatumia kilima cha mimi ni watu wabaya tu. Karuni azungumza nini? Innama utitu ala ilmin, haya ninapata kwa ajili ya akili yangu. Amekuwa disconnected yeye na source iliyokuwa ikimpa ilompa yale mali, akawa aona akili yake ndio ilofanya vile. Sasa hebu tutoe hata kama mfano mmoja, manake ukimtaja Nabii Sulemani akwambia ndani ya Qurani Mwenyezi Mungu asema fafahamnaha Suleiman wa atainahu hukman wa ilma, sisi ndio tulompa Nabii Sulemani fahamu, tukampa ilmu, tukampa na hikma. Mwenyezi Mungu ajisifu yeye, na wale wajua, mamitume wajua. Nabii Muhammad aambiwa wa'allaka ma lam takun ta'lam, nitakusomesha mambo ulikuwa wewe huyajui. Sasa hebu tutukue kwa ajili ya wakati, tutukue mfano mmoja tu, kisa cha Nabii Yusuf alayhi salam. Nabii Yusuf alipokuwa amefungwa jela, baada ya kufungwa jela, kisa ni kirefu, twende pale specific ambapo mahali twapataka. Alipofungwa jela, ndani ya jela kuna watu wawili wakaota, maprisoners kama yeye, miaka 13 amfungwa bila sababu yoyote. Wale wakenda mpaka kwa Nabii Yusuf, wamwambia sisi jana usiku tumeota, sisi twakutizama wewe, twakuona wewe ni mtu mwema kwa hisani yako, hebu tufasirie ndoto zetu. Nabii Yusuf awaambia, awajibu awaambia, qala la ya'tikuma ta'amun tuzaqani illa nabba'tukuma bita'wili qabla an ya'tiyakuma dhalikuma mimma 'allamani rabbi. Awaambia wale prisoners, awaambia live alone, mimi kuwafasiria ndoto zenu na mambo mengine makubwa nitawaambia. Mimi nawaambia hivi, hapa jela hakutaletwa chakula chochote, mimi nitawaambia kabla.
Leo usiku mtakula kitu fulani. Ile menu ya leo, ya kesho, ya kesho kutwa nitabambia in advance. Leo ni maharagwe na sima, kesho ni mkunde na mbaazi, kesho nitabambia yote ambayo vacha alone mimi ati kuwafasiria ndoto. Kisha akawambia dhalikuma mimma allamani rabbi, it doesn't come from the mind. Hivi ndio subconscious yangu, Mwenyezi Mungu ndivyo alivyonifundisha mimi, mimi nitawafasiria, lakini hayatoki kwangu. It doesn't come from the mind. Hino ndio ambapo when utakapotoka kwenye moment hino wewe, basi umekuwa disconnect wewe na source. Na when you don't accept this moment, kama nilivyokutangulia, ikiwa moment hino huikubali, kitu gani kitatokezea chengine? Kwa sababu nishatangulia kuzungumza, dunia ilijipanga ikaleta moment ambayo wewe uko nayo. Wewe kazi yako ni kuaccept. Mwenyezi Mungu asema ndani ya Qur'ani, asema ma asaba min musibatin fil ardhi wala fi anfusikum illa fi kitabin min qabli an nabraaha. Asema halitakufika lolote. Lao tutaishi katika aya kama hizi, tutaishi tukiwa very joyous ndani, tuko very comfortable. Asema halitatokea lolote fil ardhi, katika ardhi, earthquake, mapigano, mafuriko, bahari kuchafuka, fil wala fi anfusikum, wala katika nafsi yako ukaona kuna kitu cha kukera wewe, kuna kitu kinkudara wewe, hulali usiku, kitu hichi ujue hakitafika illa fi kitabi min qabli an nabraaha. Jambo hilo linakufika, lishaandikwa kwenye lauhu mahfudhu kabla ulimwengu haujaumbwa. Wewe julikana siku fulani wewe utakuwa na maudhi fulani. Kwa hivyo akaeleza sababu Mwenyezi Mungu, kila ambalo litakufika wewe in this moment, wewe ukalikubali, akaeleza zile sababu, likai la tasau ala ma fatakum, ili usihuzunike sana kwa yale ambayo yamekufika. Wala tafrahu bima atakum, na usifurahi sana kwa yale ambayo amekupa. Kwa hivyo amekutajirisha, amekupa afya, wewe ukajigamba. Kwa hivyo akubalance Mwenyezi Mungu, huku usende to extreme na huku usende kwa extreme, uwe kati na kati in this moment. Kwa hivyo moment hino ambapo tumeipa topic the power of now, nguvu zote ziko hapo. The moment wewe ukitoka kwenye moment hizi, basi moment hizi utabidi wewe utakuwa ni mwenye kusafa, utakuwa ni mwenye kupata mateso. Kwa hivyo nafikiria nimefahamika katika topic yetu leo, nimefahamika. Sijui kama pengine mtu atakuwa na swali, pengine kwa uweza wangu vijana nimeeleza ambayo nafikiri, sijui mtu ana swali yoyote pengine kwa kima changu kujibu, nitajaribu insha Allah taala. Vijana, naam, haya ndio songea karibu.
Swali langu babu ni if you have not been living in the present, umekuwa ukilive in the future na past, how is it possible for you to come back to the present and start living in the present?
Ameuliza swali muhimu sana huyu. Asema, sijui kama tumemsikia eh? Asema nafanya bidii mimi, sitaki live in the past, sitaki live in the future. Kwa hivyo mimi nataka ku live in this present moment. Na shetani ni kama huyo, ananitoa timing, naishi past, naishi kwenye future. Ushafahamu? Kuna exercise moja huwa ni muhimu sana, lao mtu ata practice, ni breathing exercise. Breathing exercise, utake deep breath. Tena nawaambia vijana, nyinyi mko katika masomo, pale utakapokuwa uko katika mtihani, umewekewa pepa au unaona wewe akili ni mtana ni usiku, waona kuna mawazo yanakujia tu, basi mtu a practice breathing exercise ambayo inaitwa meditation. Si lazima ukae mahali maalumu. Hapa mimi ikiwa nangia hapa nataka anza kusoma na take deep breath. Deep breath inafanya nini? Inanileta mimi kwenye presence. Na breathing, kwa nini iwe ni breathing? Kwa sababu Mwenyezi Mungu asema ndani ya Qur'ani, idh qala rabbuka lilmalaikati inni khaliqun basharan min tin fa idha sawaituhu wa nafakhtu fihi min ruhi faqa'u lahu sajidin. Mwenyezi Mungu asema aliwaita malaika wote, akawaita akawaambia, nataka umba binadamu kiumbe mtukufu sana. Kiumbe huyu fa idha sawaitu, mimi nitakapomfinyanga ishamfanya binadamu ni wa udongo, wanafakhtu fihi min ruhi, mimi nitakapovivia pumzi zangu, nyinyi malaika, huyu atakuwa ni kiumbe mtukufu sana. All of you bow, mpegeni msaluti huyu. Huyu ni kijana, ni kiumbe kitukufu sana, sababu ya zile pumzi. So breathing inakuleta wewe katika to be conscious, inakufanya uresume kwenye spirit, kwa sababu Mwenyezi Mungu alipomuumba hakuambia fa idha sawaitu faqa'u lahu sajidini, mimi nikishamfinyanga nikimweka sawa, nyinyi malaika msujudu, mpaka aliposema fa idha sawaitu wa nafakhtu fihi min ruhi, mpaka nitakapovivia pumzi zangu. Kwa hivyo hino ni practice kubwa sana. Hawa Wahindi kule East huko wana practice sana. Mimi nakwenda ona India nakwenda wana practice sana breathing exercise. Na wewe ijaribu, vijana nawaambia jaribu, ukikaa kwa klasi ukiona you are overthinking, hebu kaa, leta breathing kama mara 10 mara 15, unavuta deep breath. Ukijiona una anxiety na jaribu, utaona vile nafsi zako zitakavyo calm down. Kwa hivyo hino ni ndia moja ambapo kubwa itakufanya wewe ikulete kwenye present moment. Ndia nyingine hatutaijua pamoja sote. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu asema alladhina amanu watatma'innu qulubuhum bidhikrillahi ala bidhikrillahi tatma'innul qulub. Hakuna ndia nyingine, mtaje Mwenyezi Mungu moyo utatulia. Kwa hivyo nashukuru kwa na mimi katika safari hino. Mwenyezi Mungu awajazi khairi. Mwenyezi Mungu atujalie katika haya ambayo nimeyazungumza. Ikiwa yamekoseka basi yatokana na mimi, na ikiwa ni ya ambayo sivyo nimezungumza basi Mwenyezi Mungu anisame inshallah taala. Jazakumullah khairi, Mungu awajazi khairi vijana, inshallah tuwe pamoja inshallah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allahumma salli ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna Allahumma min khizyi dunya wa adhabil akhirah. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Aslihna wa aslih sha'nana kullah. Aslihna wa aslih sha'nana kullah. Wa la takilna ila anfusina wa la ila ahadin min khalqika tarfata 'ain. Birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.